Kuna nguvu damuni mwako, kuna nguvu damuni mwako, kuna nguvu damuni mwako.
Twende mbele Bwana, tuite uwepo wa Bwana jioni leo. Kila mmoja mmoja aende mbele Bwana, tumwalike Bwana kwenye jioni leo viwanja hivi. Tumwite Bwana kwenye mkutano wa saa hii, tumwite Bwana wakashuke mahali hapa tuhudumie. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tazama Bwana kwa ajili ya jioni tena ya leo ambaye Bwana watoto wako tuko mahali hapa. Tunakualika Bwana jioni tena leo, tunakualika Bwana viwanja hivi, tunakualika Bwana mahali hapa, tunakualika Bwana watoto wako Bwana, tutembee tena mahali hapa. Tembea Bwana viwanja hivi, tembea Bwana siku ya leo, tembea Bwana jioni ya leo, tembea Bwana utuhudumie, tembea Bwana uhudumie kila mmoja mmoja Bwana aliyoko mahali hapa. Bwana achilia uwezo wako, Bwana achilia ukuu wako, Bwana achilia matendo yako, Bwana achilia uwepo wako, tawala e Bwana. Baba, siku tena ya leo tunakualika e Bwana Baba, wakati mfalme wa jua kupunga, vile ambavyo Bwana ulikuwa ukiwatembelea watumishi wako kwenye bustani ya Edeni, nasi Bwana jioni leo ambapo jua linageuka kupunga, tunaomba e Bwana Baba.
Awe mtoto kwa baba fulani, jamani, anazalisha kwenye watu wengi. Vipi amezaliwa vibaya, amelelewa. Usije ukaona kuna wengine wanaambia kwamba wewe utakuwa rais, utakuwa balozi. Kuna vigezo walivyoviangalia. Jamani, kweli sio kweli? Yesu wewe! Chama cha Yesu safi. Ni wiki la kuleta kero kwa Bwana. Kama kuna mahali umeteseka, umedhulumiwa, mwite Mungu, mwambie Baba, nina kero moja, mbili, tatu. Mtaa huu sidhani kuna mtu fulani hicho kama kipaka paka. Mchana kimutu, lakini usiku paka paka. Kuna mnganda kwa kuna sugu. Kifana mfya mfyululu. Museleleko tabia mbaya. Sema amen. Leo tumevunja uchawi wote. Haleluya. Tupige tusipige? Kwa hiyo mahali ambapo patakatifu usiende na viatu vyako vya hasira. Dharau ni mbaya. Sema amen. Wengine na dharau. Unaweza kumdharau mpaka Mungu. Unaweza kumdharau hata malaika.
Vina. Cheza kwa Yesu. Cheza kwa Yesu. Ruka na Bwana. Ruka na Bwana. Tunaenda kumchezea Bwana mahali hapa. Naona mkono wa Mungu mahali hapa. Naiona neema ya Bwana mahali hapa. Jioni ya leo tunakutana na wema wa Mungu mahali hapa. Tunaenda kumkanyaga shetani mahali hapa. Twende. Kanyaga, kanyaga. Kanyaga shetani, kanyaga.
Unachezeage wapi? Wewe Kefa unachezeage wapi? Wewe Kefa unachezeage wapi? Hebu cheza tuone, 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 hebu cheza tuone. Ushangilie Bwana Yesu. Mama mchungaji unachezeage wapi? Mama mchungaji unachezeage wapi? Mama mchungaji ingia kati kati. Mama mchungaji unachezeage wapi? Hebu cheza tuone, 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 hebu cheza tuone. Unachezeage wapi? Sakalani unachezeage wapi? Sakalani unachezeage wapi? Sakalani unachezeage wapi? Hebu cheza tuone, hebu cheza tuone, hebu cheza tuone, hebu cheza tuone. Na walengo unachezeage wapi? Watu walengo mnachezeage wapi? Watu walengo mnachezeage wapi? Hebu cheza tuone, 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 hebu cheza tuone. Na Rehema unachezeaga wapi? Wewe Rehema unachezeaga wapi? Wewe Rehema unachezeaga wapi? Wewe Rehema unachezeaga wapi? Hebu cheza tuone, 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 hebu cheza tuone. Wewe baba unachezeaga wapi? Wewe baba unachezeaga wapi? Wewe baba unachezeaga wapi? Wewe baba unachezeaga wapi? Hebu cheza tuone, hebu cheza tuone, hebu cheza tuone, hebu cheza tuone. Ushangilie Bwana Yesu kwa makofi. Mchungaji unachezeaga wapi? Mchungaji unachezeaga wapi? Mchungaji unachezeaga wapi? Hebu cheza tuone, hebu cheza tuone, hebu cheza tuone, hebu cheza tuone. Mama Sakalani unachezeaga wapi? Mama Sakalani unachezeaga wapi? Mama Sakalani unachezeaga wapi? Hebu cheza tuone, hebu cheza tuone, hebu cheza tuone, hebu cheza tuone. Na watoto mnachezeaga wapi? Wa watoto mnachezeaga wapi? Na watoto mnachezeaga wapi? Na watoto mnachezeaga wapi? Hebu cheza tuone, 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 hebu cheza tuone. Na wamama mnachezeaga wapi? Wamama mnachezeaga wapi? Wamama mnachezeaga wapi? Na wamama mnachezeaga wapi? Na wamama mnachezeaga wapi? Hebu cheza tuone, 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 hebu cheza tuone. Yeah. Hallelujah.
Yeah.
Sema hallelujah.
Yeah.
Eh.
Mwachie Mungu, yeye atakushindia. Wakati wa jaribu lako, moyo walia kwa maumivu mengi, na wote wale wa karibu kwako wakati huo wanatenganishwa nawe. Mlikuwa ni marafiki wakubwa, wengi umewasaidia walipopita kwenye moto. Kila wakati wateso la moyo wako, wote hao wamejitenga nawe. Unalia tena umechoka, moyo umejaa machungu, mawazo tele, unashindwa ushike lipi uache lipi, ni machozi wajiona umebaki mwenyewe. Ndugu wa karibu, jamaa, marafiki wamekimbia, pito lako limekuwa mzigo kwao. Yale maneno mazuri ulosema nao huko nyuma, kwenye pito lako unaongea mwenyewe. Unapopita kwenye moto, mwachie Mungu. Unapoumizwa moyo, mwachie Mungu. Unapoteswa na watesi, mwachie Mungu. Oh, ndugu yangu, yeye atakutetea. Oh, mwachie, mwachie, mwachie Mungu. Ndugu yangu mwachie, mwachie, mwachie Mungu. Usilie, mwachie, mwachie, mwachie Mungu. Oh, maana yeye atakushindia. Usivunjike moyo, mwachie, mwachie Mungu. Usirudi nyuma, mwachie, mwachie Mungu. Usimtende Mungu dhambi, ndugu yangu, mwachie, mwachie Mungu. Oh, maana Baba yeye atakutetea. Wamekusema vibaya, mwachie, mwachie Mungu. Ni upepo tunapita, mwachie, mwachie Mungu. Mungu, mwachie, mwachie Mungu. Oh, ndugu yangu, yeye atakushindia. Vita yetu sio damu na nyama, hilo jaribu lako sio la kudumu, ni upepo tu, ndugu yangu unapita. Mwambie Mungu Baba, simama mwenyewe. Ni kweli wamesuka mipango uangamie, milango imekuwa migumu, wameshika baraka zako, wameketi pembeni wakicheka kilio chako. Huu ni wakati wako waimarisha imani, pamoja na vitisho vingi. Vijana watatu katikati ya moto walikung'ang'ania, walikung'ang'ania, mwisho wake kesho wakatoka wazima. Ni kweli ndugu yangu, unapitia shida, watesi wameinuliwa kupigana nawe, lengo lao kila siku wakuone uko chini.
Ukiokoka wewe haina haja kuangalia mamali, kuangalia umasikini au kufai. Anayekufaa ni Mungu aliye hai. Tumwabudu Bwana. Ondoa vikwazo, mageti yote ondoa.
Tunakwenda kumwomba Bwana kila siku na kila saa. Yeye ni mwaminifu. Sema kila siku,
kila siku, kila saa,
umwaminifu. Inua mkono wako juu namna hii. Sema kila siku,
kila siku, kila saa, umwaminifu Bwana.
Kila
Weka mikono yako juu, weka mikono yako juu.
Wewe ni mwaminifu Bwana. Tunakutegemea wewe. Wewe ni tumaini kila siku na kila dakika. Wewe ni mwaminifu.
Ametenda,
Tenda mambo ya ajabu.
ametenda, Bwana ametenda, amefanya,
Amefanya matendo.
amefanya, amefanya, Jehova amefanya, ametenda, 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 ametenda. Bwana Yesu, ninakuja mbele zako jioni ya leo, wakati wa jua kupunga. Ninakuomba Mungu uliye hai, wewe uliyeanzisha agano katikati ya maisha yetu ya kuwa walipo wawili au watatu wanapokusanyika kwa jina lako, unakuwa katikati yao. Nikushukuru Bwana kwa ajili ya siku 7 za mkutano mahali hapa. Umekuwa pamoja nasi toka siku ya kwanza hata sasa. Tumeuona mkono wako ukiokoa, ukifungua vifungo, ukiwaponya watu, e Bwana. Nami ninasimama kwako jioni ya leo kukushukuru kwa ajili ya wema na fadhili zako, maana zimekuwako tokea zamani. Nikusihi mfalme wa falme, mbegu hii iliyopandwa mioyoni mwa watu wako, e Bwana, ikaendelee kuota na kukua siku zote, na mwisho ikapate kuzaa matunda sawa sawa na neno lako, katika jina la Yesu. Mungu uliye hai, ninaomba Bwana nikiamini ya kuwa wewe Yesu unaweza. Katika jina la Yesu ninaomba Bwana na kuamini, na kila mwenye pumzi aseme amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Kwa maneno hayo, Mungu awabariki. Nimwache mtumishi wa Bwana aseme neno kwa ufupi, halafu tutakwenda kuomba. Bwana Yesu asifiwe.
Tutasoma kwenye kitabu cha Yeremia sura ya 51. Kitabu cha Yeremia sura ya 51. Nami nitasoma kuanzia fungu lile la 20. Wewe ni rungu langu na silaha zangu za vita. Kwa wewe nitavunja vunja mataifa, na kwa wewe nitaharibu falme, na kwa wewe nitavunja vunja farasi na yeye apandaye, na kwa wewe nitavunja vunja gari na la vita na yeye achukuliwaye ndani yake, na kwa wewe nitavunja vunja mwanamume na mwanamke, na kwa wewe nitavunja vunja mzee na mtoto, na kwa wewe nitavunja vunja kijana mwanamume na kijana mwanamke, na kwa wewe nitavunja vunja mchungaji na kundi lake, Kwa wewe nitavunja vunja mkulima na jozi yake ya ng'ombe, na kwa wewe nitavunja vunja mariwari na makaidia. Nami nitampa Babeli na wote wakaao ndani ya Ukalidayo mabaya yote waliotenda katika Sayuni mbele ya macho yenu, asema Bwana. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Punga mkono wako namna hii. Punga mkono wako mahali ulipo. Haleluya. Tumesoma habari hii kutoka kwenye kitabu cha nabii Yeremia. Nataka nikwambie neno hili ni neno la uponyaji. Neno hili ni neno la ushindi. Wakati Yeremia yuko kwenye mateso, wakati Yeremia anateswa, wakati Yeremia anahangaika, katika manabii waliopita mahali pagumu, Yeremia ni mmoja ya manabii waliopita mahali pagumu. Ngoja nikwambie, wakati Yeremia mtumishi wa Mungu amefungwa akiwa gerezani, wakampeleka mahali pagumu, wakamwambia hakuna kuandika habari za Yesu. Wakajua huko ataandika, wakashangaa aliendelea kuandika nyaraka nyingi. Siku moja wakamtembelea, wakakuta ameshatuma nyaraka nyingi, wakaamua kukata mkono wake, wakajua amemkomesha. Kesho yake wanaenda wanakuta mkono wake umerudi. Haleluya! Wanashangazwa na jambo hiyo, wakasema ngoja tumalize. Wakachukua mafuta wakaweka kwenye pipa. Baada ya kuweka kwenye pipa akayachemsha yale mafuta yanachemka, wakamfunga na kamba, wakamwingiza kwenye pipa la mafuta. Wakakaa, baada ya dakika kadhaa wakasema habari yake itakuwa imeisha. Ngoja nikwambie, walivyomwaga lile pipa, mtumishi wa Mungu anaamka anatembea. Haleluya! Yeremia anaambiwa na Mungu, Mungu anamwambia wewe ni rungu langu, kila falme itakayesimama mbele yako ni lazima ipigwe. Haleluya, haleluya.
Lazima ipigwe.
Mwambie jirani yako ni lazima ipigwe.
Ni lazima ipigwe.
Kila falme iliyokugusa ni lazima ipigwe.
Lazima ishindikiwe.
Kila falme iliyokugusa ni lazima ivunjwe vunjwe.
Lazima ivunjwe vunjwe.
Tumesoma, tumeona Mungu anamwambia nabii wake Yeremia, anamwambia maneno magumu pamoja na mateso uliyopata. Siku ya leo nataka nikwambie, kila falme itakayesimama mbele yako, falme zote za mataifa zitavunjika vunjika.
Ndio, ipigwe.
Akaanza kuzitaja falme, akataja falme, akasema mzee na mtoto ambao ni falme ya mateso, ikisimama mbele yako ni lazima ivunjike vunjike.
Yako. Avunjwe. Ivunjike vunjike.
Akataja falme iliyofuatilia mwanamke na mwanamume watakayesimama mbele yako ni lazima zivunjwe vunjwe.
Na mwanamume mbele yako avunjwe vunjwe.
Haleluya!
Amen.
Piga makofi.
Amen. Amen. Amen.
Piga makofi. Nikwambie, akataja falme nyingine, falme ambaye ameitaja, akasema hata yule mchungaji wako na washirika wake kama ni falme ni lazima ivunjwe vunjwe.
Ndio. Anazuia. Zinazuia. Amen.
Haleluya! Akasema hata kama ni mkulima na jeshi lake la ng'ombe, oh, kama ni falme Zivunje vunje.
Kama ni mkulima. Ndio. Lazima zivunjwe vunjwe.
Haleluya! Vilivyobakia usiku wa leo, kuna vitu vimekuja. Kuna mtu ameingiza kitu chake kipya jana kakiagiza, tumekiona, kinatakiwa kiharibiwe kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kiharibiwe kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Mahali ulipo, kamata fimbo, kamata fimbo.
Kamata fimbo, kamata fimbo.
Wengine mitaani wamekasirika, vitu vyao vimeharibika.
Mitaani wamekasirika, Vitu vyao vimeharibika.
Sasa tunamalizia vilivyobakia,
Sasa tunamalizia vilivyobakia,
tunamalizia vilivyobakia.
Tunamalizia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu, kwa jina la Yesu, Mahali ulipo, kamata fimbo, simama mahali ulipo, mama yangu, mahali ulipo simama,
Mahali ulipo simama tunapomalizia.
Mahali ulipo simama, uliosimama Mungu akubariki.
Simama.
Uliosimama Mungu akubariki. Hautaelewa leo, lakini kesho yangu utaelewa. Kuna watu mafanikio yao yamekamatwa, kila wakilima hawafanikiwi, kila wanachokifanya hawafanikiwi. Kuna mama kijiji hiki wamemfanya kuwa gari lao la wachawi usiku. Ikifika usiku yule mama wanamgeuza kuwa gari, ndio wanayemtembelea. Nataka niwatangazie wachawi wa kijiji hiki, lile gari hamwezi kulitumia tena kwa jina la Yesu. Hamwezi kulitumia kama Mungu wangu ishivyo na kueleza. Mbinguni nimefika, kwa ninachosema na uhakika nacho, maana ameniambia niseme yote, nami nacho na uhakika nacho. Mama, tumeshatuma damu ya Yesu kwenye mwili wake. Kila mkimwita hawezi kuitika, na kila mkimfuata hawezi kutoka. Kwa jina la Yesu hai. Haleluya! Waliokamata afya yako wapigwe wasipigwe?
Wapigwe.
Jina la Yesu, piga 1, 2, 3 kwa jina la Yesu. Haleluya! Waliokamata afya yako wapigwe wasipigwe?
Wapigwe.
Waliokamata afya wapigwe wasipigwe?
Wapigwe.
Kwa jina la Yesu piga 1, 2, 3 kwa jina la Yesu. Haleluya! Yule baba aliyeleta pembe chake jana, kipembe kipigwe kisipigwe?
Kipigwe.
Alileta uganga wake apigwe asipigwe?
Apigwe.
Jina la Yesu piga
1, 2, 3 kwa jina la Yesu.
Haleluya! Haleluya! Sikiliza, wako mama wanalia usiku wa walali, wako kwenye mashamba ya korosho, wana kazi ya kulima, wengine wana kazi ya kupika, wengine wana kazi ya kuosha mavyombo ya ishagi. Kwa jina la Yesu, wanayowachukua hao wamama wapigwe wasipigwe?
Wapigwe.
Hapana, wapigwe wasipigwe?
Wapigwe.
Kwa jina la Yesu piga
1, 2, 3 kwa jina la Yesu.
Haleluya! Hey, kidonge cha Yesu, kidonge cha Yesu hatari sana.
Kidonge cha Yesu, kidonge cha Yesu ni hatari sana.
Kidonge cha Yesu, cha Yesu hatari sana.
Kidonge Kidonge cha Yesu, kidonge cha Yesu ni hatari sana.
Hicho Kidonge cha Yesu, kidonge cha Yesu hatari sana.
Kidonge Kidonge cha Yesu, kidonge cha Yesu ni hatari sana.
Hicho Kidonge, kidonge cha Yesu hatari sana.
Kidonge cha Yesu, kidonge cha Yesu.
Hicho
Ametenda, Yesu ametenda, amefanya, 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 Yesu amefanya.
Naomba waombaji, shika ardhi, shika ardhi.
Tukaisemeshe ardhi hii, ardhi ambayo Mungu alimuumba mwanadamu kutumia udongo, na udongo huu ambao tumekwenda kuushika kwa mikono yetu, inawezekana udongo ulikamata damu ya wanyama, ukakamata damu ya kuku, lakini damu ya Yesu ni zaidi ya damu yoyote ile. Kwa wakati huu itamkie ardhi, chochote kilichokamatwa kwenye ardhi. Tunaona sai kuna wamama wengi wamekuwa na mateso ya matumbo, wamekuwa na mateso ya matumbo. Ardhi ilikamatwa na saa imefika, saa imefika. Isemeshe ardhi, isemeshe ardhi, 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 ardhi. Una masikio ya kusikia, ardhi una macho ya kuona, ardhi, ardhi. Wapo watu wamefungwa kwenye ardhi, wamefungwa kwenye ardhi, wamefungwa kwenye ardhi. Nami kwa mamlaka niliyopewa, mamlaka ya Yesu, mamlaka ya Yesu, mamlaka ya Yesu, kila nguvu za giza, kila nguvu za kichawi, kila nguvu za mapepo, kila nguvu za majini, saa imefika, ardhi inawakataa, ardhi inawakataa.
Yesu, wake kwa waume, kijana yule amekombolewa, baba yule amekombolewa, bibi yule amekombolewa, binti yule amekombolewa, mwanafunzi yule amekombolewa, mfanyabiashara yule amekombolewa. Baba, katika jina la Yesu, mwana bodaboda amekombolewa. Baba, katika jina la Yesu, mashamba amekombolewa. Kwa jina la Yesu hai, nyumba za ibada zimekombolewa.
Unastahili
Yesu hai. Heshima. Unaweza Bwana.